Bwana Yesu asifiwe sana popote unaponitazama na kusalimu katika jina la Yesu. Muda huu popote unaponitazama, naomba ushare matangazo haya, share video hii, sababu ujumbe naoenda kuzungumza ni ujumbe ambao kila mmoja anapaswa kusikia na kutendea kazi. Siku ya leo Mungu amenipa nafasi ya kuja mbele yako kuzungumza nawe kwa habari ya siku ile, maono ambayo niliyaona kwa neema ya Mungu, na Bwana akanitaka ni share na watu wake. Yeyote unayenitazama, maono haya ni muhimu sana kuyafuatilia. Utanisamehe kwa sababu ya hali ya mafua kidogo leo, lakini moyo wangu unanisukuma sana toka asubuhi, toka nilivyoamka, kuzungumza kwa habari ya kile Bwana alinionyesha kwa habari ya unyakuo. Nikuombe muda huu share na watu, share na watu, share na watu. Samahani sana kwa afya yangu ya leo, kutokana na hali ya hewa iliyopo Arusha leo, watu wengi mtagundua ya kwamba kuna kama fuafua fulani. So Mungu akusaidie na akuwezeshe kuweza kuelewa kile ambacho naenda kukizungumza siku ya leo. Fungua na mimi kitabu cha Marko 13. Marko 13. Mstari wa 24 nitasoma mistari kadhaa hapa ambayo inazungumzia kuja kwa mwana wa Adamu ambaye ni Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema, lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akija na mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika wake na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Mstari wa 27 anasema, ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake. Shika neno wateule wake, pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa nchi. Wateule wake. Hajasema Wakristo, hajasema Waislamu, hajasema mpagani, amesema wateule wake. Wateule. Hapa hatuoni neno Mkristo au walokole, wateule. Lakini kwa sababu ya kile ambacho naenda kuzungumza na specific nilichokiona, itabidi niwe tu clear kwa habari ya kanisa la Mungu aliye hai, kanisa la Kristo duniani. Unisikilize mwana wa Mungu, itakusaidia na utaweza kuwasaidia watu wengine ambao kidogo hawaelewi nini ambacho kinaendelea duniani sasa hivi. Majira tuliyopo ni majira ambayo yanaashiria kabisa kwamba Yesu anarudi. Unaweza ukascroll hii video, unaweza ukaona sio muhimu, lakini siku moja utaikumbuka. Ni muhimu ukanisikiliza mpaka mwisho. Mwana wa Mungu, neno unyakuo limehubiriwa mara nyingi, lakini mara chache katika kipindi hiki ambacho tunaishi sasa hivi. Si watu wengi sana au watumishi wengi sana, naweza nikasema wachache ambao wanahubiri au wanazungumza kwa habari ya Yesu kurudi mara nyingine kulichukua kanisa lake. Maisha tunayoishi sasa hivi, watu wengi wanaishi kama vile hakuna hicho kitu. Lakini nataka niwaambieni ukweli, hilo jambo linaenda kuwa pia soon. Linaenda kutokea siku za karibuni.
Kwa sababu nyakati ambazo tulizopo sasa hivi ni nyakati za mwisho. Mwisho ule umekaribia sana. Mwisho ule umekaribia sana. Sasa mimi nimekuja hapa kukukumbusha tu kwamba kuna unyakuo na Yesu anarudi. Narudia tena, kuna unyakuo na Kristo Yesu anarudi kulichukua kanisa lake soon, wateule wake soon. Nakumbuka kwa neema ya Mungu, kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi ya watu kuomba usiku kabla hajaenda kulala. Na mimi napenda kuwa na time na Mungu kabla sijaenda kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo na mimi niliomba kama wewe, nikamshukuru Mungu kwa yote ambayo aliyatenda katika maisha yangu siku ile, na kuombea mambo mengine, kwa sababu mimi nina ratiba ya maombi ya vitu vingi, kuombea mambo mbalimbali, maombi kwa ajili ya wale ambao wanatuma message kutaka msaada na ushauri kwangu kama mtumishi wa Mungu. Siku niliomba nikamaliza nikalala. Lakini alfajiri, kwa sababu ule muda nilipoamka katika yale maono, niliangalia muda. Mara nyingi haya maono yanaapia kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 10 kwenda saa 12 asubuhi. Kwa hiyo mimi wakati ninamuomba Bwana nimelala, nikachukuliwa katika maono ya usiku. Yale maono nikaonyeshwa kitakachotokea baada ya unyakuo. Na kwenye yale maono niliweza kujua ni muda mfupi toka unyakuo umetokea, yaani kama dakika 2 baada ya unyakuo. Kile nilichokiona, niliona taharuki duniani. Niliona taharuki isiyokuwa ya kawaida, fedheha, hofu, wasiwasi, kilio na maombolezo yasiyokuwa ya kawaida duniani. Roho wa Bwana alinichukua nje ya makanisa mbalimbali. Niliona watu wakiwaburuza wachungaji wao waliobaki, wakiwaburuza na kuwalaumu na kuwapiga, wakiwaambia, kwa nini hamkutuambia ukweli? Kwa nini hukutuhubiria ukweli? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hukutuhubiria ukweli? Kwa nini hukutuhubiria ukweli? Kwa nini hukusema na sisi ukweli? Kwa nini hamkutuambia ukweli? Watu wengi waliwakamata wale waliokuwa wanawaongoza kiroho waliobaki. Manake niliona wachungaji, niliona viongozi, niliona watumishi waliobaki wakikamatwa mashati na waumini waliokuwa wanawaongoza, wakiwalaumu, kwa nini hukuhubiri ukweli? Ona basi tumebaki, ona tumeachwa, ona tumeachwa. Hawakuwa na kitu cha kusema, walikuwa wananyamaza wakishikwa mashati na watu kwa sababu walikuwa wanawalaumu. Wana wa Mungu, katika maono yale ya kutisha na ya ajabu ambayo Bwana alinionyesha, hata mimi wakati ule, wakati ninaona yale maono, nilidhani nimebaki. Nilikuwa na hofu na wasiwasi, nikijua hata mimi nimebaki, kwa sababu nilikuwa ninaona, lakini cha ajabu nilikuwa natazama kutoka juu, kutoka juu. Nilikuwa ninaona kutoka juu. Nilikuwa katika anga ambalo siwezi kulielezea, ila niliona kutoka juu kile kinachoendelea chini. Ila mimi, hata mimi nilihisi nimebaki. Ile siku inatisha sana. Ile siku inaogofya. Yale masaa niliona dakika 2 baada ya unyakuo kilichokuwa kinatokea duniani. Ukisoma katika kitabu hiki cha Marko 13, Biblia inasema siku ile baada ya dhiki kuu, baada ya dhiki hiyo jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Na 27 nasema ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Umenielewa? Ukiendelea katika mstari wa 31, neno la Mungu linasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambia hayatapita kamwe. Amina nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Umeshanielewa? Umenielewa? Lakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Nimekuwa nikiona watumishi mbalimbali wakitaja, sio watumishi, baadhi ya, nimeona mtu mmoja anayejiita nabii akisema siku na muda na mwaka na anasema muda uliobaki wa unyakuo wa Yesu kurudi duniani. Lakini neno la Mungu linasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Yuko hapa Tanzania na nafikiri yuko mkoa fulani akisema kwamba anajua siku ile, muda, yamebaki masaa na wakati. No, hakuna mtu anayejua siku ambayo Yesu atarudi. Hakuna anayejua. Hakuna aliyefunuliwa. Yesu mwenyewe hajui, malaika wenyewe hawajui, ila Baba wa mbinguni ndiye anayejua. Neno la Mungu linasema angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri aliyeacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru bawabu wakeshe, maana yake walinzi wakeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi, maana yake jogoo, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambieni wote, kesheni. Yesu anasema tukeshe. Kristo anasema tukeshe. Anatoa mfano kwenye Marko 13:34 kwamba ni kama mfano wa mtu aliyesafiri akaacha watendakazi. Yaani maana yake Kristo amempa kila mmoja kazi duniani ya kufanya. Wanashangaga sana wale watu ambao mnachukua time yenu kuwasema vibaya watumishi wa Mungu, kuwasema wengine vibaya, na wakati umepewa kazi na mwisho wa siku Kristo atarudi saa usioijua, kudai, kutaka kuona kile alichokuachia umekifanyia kazi kivipi. Mimi nadhani kuliko kupoteza time ya kusemana vibaya, kunyosheana vidole, fanya kazi ambayo mwisho wa siku utaenda kuitolea hesabu mbele za Bwana. Ile siku inatisha, ile siku ni ya kuogofya. Mimi Bwana alinipa nafasi ya kuiona dakika mbili baada ya unyakuo. Nao nina mambo matatu kabla sijamaliza. Mambo matatu kabla sijamaliza. Jambo la kwanza ni kwa wateule, manake kanisa. Kesheni. Kanisa la Bwana Tanzania, amkeni. Huu ni ujumbe tu wa kuwakumbusha kwamba siku ile ipo. Tuache umbea, tuache majungu, tuache kusemana vibaya, tuifanye kazi ambayo Bwana ametuitia, madam bado nafasi ipo na muda upo. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwa watumishi wa Mungu mliopewa wajibu wa kuwaongoza wengine kwa Yesu. Hubirini kweli, semeni ukweli. Tuondoke kwenye injili ambazo hazimpi Yesu utukufu. Tuondoke kwenye mafundisho ambayo hayawapatanishi watu na Mungu. Tuondoke kwenye mafundisho potofu. Tuondoke kwenye wakati ambao tunajiona sisi tu, tunaitaka sisi tu tuneemeke, lakini mwili wa Kristo na kondoo wa Bwana wanapotea. Hatuwaambii ukweli kwa kuogopa ya kwamba makanisa yetu hayatakuwa na waumini, hatutakuwa na wafuasi. Watu tumebezi kuhubiri vitu ambavyo vinakusanya, kuwa na umati mkubwa, kuwa na sijui nisemeje, kuwa na waumini wengi, tunasahau kuwapeleka kwa Kristo.
Tuhubiri kweli, tuwaambie watu ukweli. Jambo la mwisho na la tatu, wewe unayenitazama saa hii, wewe unayenisikiliza saa hii, umempa Yesu maisha yako? Umetengeneza njia yako? Umeuandaa moyo wako? Je, unajua iko siku ambayo kila mtu atasimama mbele za uso wa Bwana? Je, unajua kwamba wewe mwenyewe utasimama mbele za Kristo Yesu na kutoa hesabu ya maisha yako duniani? Kama hujampa Yesu maisha yako, tumia nafasi hii kutengeneza na Bwana. Mimi niko tayari kukuongoza sala ya toba ili umpe Yesu maisha yako saa hii, kwa sababu wakati unakuja ambao huo wakati hautakuwa na excuse, hutakuwa na cha kujitetea, hakutakuwa na cha kujitetea mbele ya ile siku na mbele ya mfalme. Ile siku ya kuogofya inakuja, ipo na ni halisi. Ai Malisa, nimeona na Bwana alinifunulia, na katika yale maono, nilipotoka katika yale maono nikiwa na hofu, moyo unaenda mbio, nikiwa na wasiwasi, nikasikia sauti clear ikiniambia, nimekuonyesha ili uwaambie watu wangu, iambie dunia, iambie kanisa kwamba mimi ninarudi. I'm coming soon. Prepare your ways. Weka mambo yako vizuri. Kristo anakuja. Usibweteke, usiishi kama mtu ambaye mwisho ule haupo. Upo na unakuja. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako, weka mkono wako kifuani na ufunge macho, fuatisha sala hii. Sema, Bwana Yesu, nimetambua hakika ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo ninatubu na kuungama dhambi zangu. Naomba unisamehe. Njia zangu hazikupendezi na ninaamua kugeuka na kukutazama wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu ndani yangu Yesu, unisaidie kuishinda dhambi. Ninakuomba Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Kuanzia sasa ninaomba uingie ndani yangu na unifanye kuwa wako. Shetani ninakukataa na kazi zako zote na mambo yako yote. Mimi ni mali ya Kristo kuanzia leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, popote unaponitazama, jua umeokoka na umempa Yesu maisha yako. Usirudi nyuma. Tafuta mahali, madhabahu ambayo itakulea kiroho, madhabahu ambayo itakusaidia kukua ndani ya Kristo ili uweze kufikia kimo cha Kristo, na siku akirudi atakunyakua. Wakati huu ninakuombea. Baba, asante kwa neema yako. Neno hili uliloweka katika moyo wangu nimelisema kwa uaminifu na kiukamilifu kwa watoto wako. Na yote ambaye Bwana anatazama ujumbe huu na video hii, mpe kugeuka na kukupokea wewe Kristo Yesu Bwana kama mwokozi wake. Na yote aliyempa Yesu maisha sasa ninamwombea Bwana, sirudi nyuma, mbegu hii ikaote na ikakue na kukuzalia matunda, na mwisho wa siku utakaporudi uweze kumnyakua na akaurithi ufalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. May God bless you. Mungu akubariki sana. Kwa wale watu ambao mko Kilimanjaro, ninawakaribisha katika ibada siku ya kesho Jumapili. Tukuwe na ibada nzuri kuanzia saa 9 mchana pale Kiboriloni, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. May God bless you. Ambao mko Arusha, endelea kusikiliza Hatima FM 107.7, na mwisho wa siku tutawatangazia kile ambacho Bwana ameweka mioyoni mwetu kwa ajili ya mkoa wa Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla. Bado Mungu anaipenda kaskazini na mambo mazuri yanakuja. Tutatangaza mahali ambapo tutakuwa tunakutana soon kwa ajili ya ufalme wa Mungu. May God bless you. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Unaweza kupiga namba hizo kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya maelekezo na kwa ajili ya sadaka yako maalum ambayo unasukumwa kuitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. May God bless you mpaka wakati mwingine. Shalom shalom.